Haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaifanya dhulma hii kuwa baina yenu ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Walanudhiqannahum adhaba alkhizyi fi lhayati dunya, siku zote dhalim Allah humpa maisha ya fedheha katika maisha ya ulimwengu. Mashtaka yamekuwa mengi katika mujtamaa wetu kwa sababu tunadhulumiana sisi kwa sisi wanadamu, tunadhulumiana kwa nafasi mtu alokuwa kapewa, anajihisi kwamba yeye ni yeye, yeye ni yeye, amesahau da'wat almadhlum, dua yule ambaye aliyedhulumiwa aloitaja Allah, aloitaja Mtume. Wattaqi da'wat almadhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allah hijab, dua yule ambaye aliyedhulumiwa haina pazia. Kwa lolote unaomdhulumu mtu, yeye anamuomba Mola wake. Katika riwaya nyingine, walau kana kafira, hata yule anayedhulumiwa akiwa sio Muislamu, akinyanyua mikono akalia kwa Mola wake, Allah humuitikia kwa dhulma iliyokuwa kafanyiwa. Wako wangapi wafanyakazi wa ndani leo hawapumziki, wanafanyiwa dhulma. Glasi ikivunjika tu amekatwa mshahara wa shilingi 50,000 au 40,000. Hana muda wa kupumzika. Mfanyakazi wa ndani anafanya, ana shida, lakini akitoka pale ana Allah. Wewe unalala, unadhulumu, unafurahi na familia yako, lakini wallahi yule aliyedhulumiwa anakesha, anakesha, anakumbuka uovu uliomfanyia, analia na Mola wake, na Allah kashatoa ahadi, walau tara idh-dhalimuna fi ghamarati al-maut. Ewe Muhammad, ewe Muhammad, ewe Muhammad, la ungeliwaona wale watu madhalim katika sakarati al-maut, walmalaikatu basitu aydihim, malaika wamekunjua mikono yao, akhriju anfusakum, zitoweni roho zenu kwa tabu, kwa dhiki, kwa shida. Lakini tufahamu yale unaomfanyia mwenzio, kwa sababu kuna Allah, jua na yeye Allah atalipa. Yauman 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 ma satafhamu jayidan, ipo siku, wallahi ipo siku, ipo siku utakuja kujua anna dunia taduru, dunia inazunguka, thumma taudu wa taqifu inda, dunia hii itakuja kuzunguka, itakuja kwako wewe, litafalu bika ma faaltahu bighairik, itakufanyia wewe yale ambayo wewe ulikuwa unamfanyia mtu mwingine. Itakuja tu, kama sio kwako basi katika mgongo wako, kama sio kwako basi kwa familia yako. Sifa ya Allah, sifa ya uadilifu.
Mahasini TV, pata kujua wema wa Uislamu.